Wakati huo Queen na mama yake Sara wapo mezani wanapanga nyaraka za kampuni ya Mr. Jerry. Mara mlango ukafunguliwa, akaingia Mr. Jerry ambaye alisogea pale kwenye meza, akawasalimia na kuuliza, mbona makaratasi mengi hivyo? Queen akamjibu.
Daddy, hizi zote ni nyaraka na dokumenti za kampuni yako.
Mr. Jerry akauliza kwa mshangao, kwani mmeshakamilisha usajili? Sara akamjibu,
Come on baby, kila kitu nimeshakufanyieni. Hapa kilichobaki ni nyie kumalizia vibali vya kuifungua hiyo kampuni, pia kibali cha kuingiza meli.
Mr. Jerry akasema, wow, hongera sana mke wangu, nakuaminia mno. Na sasa ndo naelewa kwa nini serikali iliamua uwe mmoja kati ya viongozi wa hospitali ya Muhimbili. Una akili sana. Queen akasema.
Ila dadi, leo siku nzima nimeshinda humu ndani napitia CV za watu waliomba kazi kwenye kampuni yetu. Kwa kweli wenye vigezo ni wengi, yaani vigezo tunavyovihitaji ni wengi sana. Sijui hata tunafanyaje mpaka kuwapata wachache tunaowahitaji.
Mr. Jerry akamjibu, chagua wenye CV nzuri zaidi na usiwaache zaidi wale wenye uzoefu, itatusaidia katika uendeshaji wa kampuni. Sara akauliza.
Mume wangu, vipi huko ulikotoka?
Mr. Jerry akashusha pumzi na kusema, da, mke wangu, mimi mwenyewe hadi sasa hivi sielewi. Yaani sielewi hata kidogo kwa nilichoambiwa. Na siamini pia. Wamenieleza porojo nyingi, ila kiufupi ni kwamba mtoto mmoja alishafariki ambaye wanadai ndiye aliyekuwa mtoto wangu. Lakini mtoto aliyebaki wanachokisema ni kwamba mwanzo alinificha, lakini ukweli ni kwamba mtoto yule ni wa mdogo wangu. Sara na Queen wote walishtuka na kutazamana usoni, kisha wakamtazama Mr. Jerry kwa mshangao, huku ikiwa Mr. Jerry anaendelea kwa kusema, hapa ninachokiona ni kwamba wanataka kunitaifisha damu yangu. Sara akasema.
Hayo ni maajabu kwa kweli. Huyu mdogo wako hafai. Kwa nini atake kukunyima damu yako mwenyewe?
Mr. Jerry akasikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa, ndipo akaondoka kuelekea chumbani huku akisema, hilo swala mimi sitakubali na sikubaliani nalo hadi sasa hivi. Siwezi kupoteza damu yangu. Queen na Sara walitazamana kwa mshangao, alafu akaendelea kupanga zile nyaraka. Hatimaye Sweet Pili na Mr. Salumu wakafika jijini Dar es Salaam. Walipotoka nje ya uwanja wa ndege, ndipo Mr. Salumu akamwambia mke wake, sasa mke wangu, wewe rudi nyumbani ukapumzike. Acha mimi nichukue taksi hapa niwahi Muhimbili. Sweet Pili akamjibu.
Sawa mume wangu, take care.
Kila mmoja akambusu mwenzake. Alafu Mr. Salumu akasimamisha taksi akaingia na kuondoka. Kisha Sweet Pili na yeye akaita taksi na kuondoka moja kwa moja hadi Ramada Hoteli kwenda kuonana na Faraji. Mr. Salumu alipofika katika hospitali ya Muhimbili, wakati akiwa anateremka kwenye taksi, akamwona baba anaingia katika jengo la vyumba vya ICU. Hivyo Mr. Salumu alimkimbilia na kuanza kumsalimia. Ah, sasa hizi mke wangu. Baba aligeuka kumtazama Mr. Salumu kwa dharau huku akimuuliza,
Salumu, ni nani alikwambia uje hapa?
Baba, usitaki tuanze kugombana hapa kwa mambo yasiyofaa.
Na hayo maswali unayotaka kuniuliza inapaswa uniulize baada ya wewe kuwa umenijibu. Hii miezi yote kwa nini ulikuwa unanikwepa wakati mimi ni mume wako? Barbara akamjibu kwa hasira.
Salumu, usinivuruge tafadhali. Naomba uondoke hapa. Sina haja ya kukuona wala mdogo wangu sidhani kama anahitaji kukuona. Wala atafurahia endapo ataamka na kukuona wewe.
Mr. Salumu akamjibu, mke wangu nakuheshimu, na hapa tupo hospitali. Usitaki tuanze kugombana kwa mambo ya ndoa yetu, tutayaongea hayo mambo nyumbani. Vipi shemeji yangu, anaendeleaje? Barbara bila kumjibu chochote aliamua kuondoka kwenda mapokezi kuongea na nesi wa pale. Ndipo akamfahamisha kwamba mgonjwa wake bado yuko ICU, lakini anaruhusiwa kwenda kumuona. Hivyo Barbara na Mr. Salumu alielekea katika chumba alichoelekezwa ambako amelazwa Emmanuel. Walipofika katika chumba kile, ndipo Barbara akawa anamfunika shuka vizuri mdogo wake, kisha akambusu katika paji la uso. Ndipo akaenda kuketi katika kochi alilokaa Mr. Salumu pia, ikiwa bila kuongeleshana kati yao. Muda huo Sweet Pili akawa ndo anafika katika hoteli ya Ramada. Hivyo moja kwa moja alielekea katika chumba cha Faraji ambako alifurahi mno kumuona mpenzi wake huyo. Hivyo walijuliana hali na kupiga stori mbili tatu. Kisha Faraji akamuuliza Sweet Pili, vipi, una taarifa ya msiba wa Chris? Sweet Pili akauliza kwa mshangao.
Chris huyu huyu ex wangu mie?
Faraji akamjibu, yes, Chris huyo huyo amefariki na msiba upo nyumbani kwa Madam Safina. Sweet Pili akasema,
Buriani Chris, na hapumzike kwa amani.
Baada ya hapo aliendelea kupiga stori nyingine nyingi, na usiku huo Sweet Pili alilala pale hotelini. Siku ya pili asubuhi, baba alishtuka kutoka usingizini, akajikuta kuwa amelala mapajani mwa Mr. Salum. Hivyo alinyanyuka haraka hadi Mr. Salumu akashtuka kutoka usingizini, huku akiuliza, kuna nini? Baba alimfyonya na kusimama, ndipo akasogea kitandani kumtazama mdogo wake, alafu akachukua simu yake na funguo ya gari akatoka nje. Ikabidi Mr. Salumu na yeye amfuate mke wake kule nje, lakini alipofika koridoni, ghafla akakutana na mfanyakazi wake. Ikabidi wasalimiane na kujuliana hali. Alafu baada ya hapo Mr. Salumu akaelekea kule nje ya jengo lile ambako alibaki anashangaa baada ya kuliona gari la Barbara likiondoka. Hapo ndipo Mr. Salumu alipoanza kutafakari. Yaani Barbara amebadilika kiasi hiki kwa sababu ya kurudiana na Sweet Pili tu au kuna mengine? Anathubutu kuondoka hapa peke yake na kuniacha mimi? Muda huo Haji na washenga wa Yusufu wakawa ndo wanaingia nyumbani kwa Bi Mwanaidi, ambapo Bi Grace aliuliza,
Vipi jamani, hamjampata?
Haji aliketi kwenye kochi kwa unyonge na kusema, mimi nachanganyikiwa kabisa, hata sielewi. Tumezunguka usiku mzima mpaka kuna kucha na hatujampata. Hivi sasa najiuliza, au ameuawa na kutupwa porini?
Ah,
Maneno hayo ilimfanya Jeni kuanza kulia, huku Bi Mwanaidi akamsogelea Haji na kumwambia,
usivunjike moyo mwanangu, Mungu atatusaidia, tutampata.
Haji akadondokwa machozi huku akisema kwa uchungu mno.
Mama mdogo, usisahau kuwa leo ni siku ya tatu mdogo wangu hajaonekana, na kinachonikosesha amani zaidi ni kwamba sasa nitakuwa nimebaki peke yangu. Dada yako alituacha mimi na yeye tu, mama mdogo. Da, Yusufu.
Haji alinamisha uso chini na kuanza kulia bila kutoa sauti, hali iliyopelekea Asha na Bi Mwanaidi kuanza kulia pia. Muda huo nyumbani kwa Madam Safina, maandalizi kwa ajili ya kupokea mwili wa marehemu na kufanya taratibu za mazishi zikawa zinaendelea. Sugar Mamas.